Kamanda.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Kwenye laini ya simu tunaye kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu tufahamishe hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inaweza kuwa shwari kabisa na salama. Jana mgeni wetu makamu wa rais alifikisha salama Shinyanga, kwenye maeneo ya mpakani mwa Shinyanga na Tabora, na ameendelea na ziara yake mkoa wa Shinyanga. Lakini hapo kwa Tabora kuna tukio moja tumemkamata mtu anaitwa Tuma Mwangi. Huyu ni anatuhumiwa kwa kumuua mwenzake. Kuna tukio la mauaji lilitokea tarehe 26, tarehe 26 mwezi wa pili kwa majira saa 5 za mchana tulimkamata huyu ndugu Tuma baada ya kufanya tukio la mauaji. Tukio ni kwamba huko katika kata ya Ziba tarafa ya Manonga wilaya ya Igunga, ndugu Shija Ngomera na miaka 30 Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Igumila Ziba, huyu aliuawa kwa kupigwa na vitu vizito kichwani, kisha mwili wake kuwekwa kwenye mfuko wa sandarusi na kutupwa kwenye maji eneo la mpaka wa Nzega na Igunga. Uchunguzi wa awali unaonekana chanzo ni mali za kishirikina, kwani marehemu alikuwa akituhumiwa na kaka yake ambaye anaitwa John Ngomela kuwa amemloga mkewe wake ambaye alikuwa anaitwa Mariam Mkwage, ambaye huyo alifariki tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huu. Mbinu ambazo zilitumika ni kwamba huyu mtuhumiwa ambaye tulimkamata alitumia mbinu ya kumnywesha pombe huyu marehemu na kumpeleka kusikojulikana. Baada ya kupata hiyo taarifa, basi jeshi la polisi piga msako, tukishirikiana na wananchi, tukapata taarifa kwamba huyu mtu ameuawa na ndugu anaitwa Tuma Ngwagi, na huyu mtu amekamatwa na pamoja na wenzake wawili. Sasa tunaendelea na uchunguzi. Hivyo napenda kuwashauri wananchi wa Tabora kwamba wanapoona matukio kama haya watoe taarifa mapema za jeshi la polisi, na kwa siku ya kesho tutaweka utaratibu wa kuandaa simu mbalimbali za viongozi wa polisi katika maeneo yote ya wilaya zetu. Basi wananchi wao na kumbukumbu namba za simu za viongozi wa polisi, na wanapoona matukio ya kiuhalifu kabla hayajatokea, basi itakuwa rahisi wao kupiga simu moja kwa moja. Itatoa simu za wakuu wa polisi wa wilaya mbalimbali za mkoa wa Tabora, wakuu wa polisi wa wilaya na wakuu wa kueleza wilaya, basi ili kila mwananchi awe na namba za polisi. Anapopata taarifa, anaposikia jambo fulani, basi inakuwa rahisi kuzuia makosa yasitendeke kabla, na akitendeka basi tunakuwa na taarifa tunaweza kuwakamata, na kama yakizuia mapema inakuwa vizuri zaidi. Basi kuanzia kesho nitaanza kutoa namba za simu za viongozi mbalimbali katika maeneo yote ya polisi.
Tukushukuru na kukutakia majukumu mema kamanda.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.